ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kusikiliza ahsasu dakhili, hisia zinazotoka ndani kutoka kwa mafanani. Tunaposema fani ni wasail allati yastaamiluha al-insan liitharati al-mashair. Fani huwa ni katika nyenzo zinazomsaidia mtu kuamsha hisia, ahsasu dakhili. Mwenyezi Mungu awalipe ndugu zetu kwa kutuleta karibu na hisia, na ndiyo tumemuona rais wa ZVP alipata hisia baada ya kuniona mimi babake, machozi yakamtoka, lakini hakuna lililoleta isipokuwa ni kulipa wema, kwa sababu alinifanyia wema. Na ndiyo tutengeneze utaratibu huo. Mtume anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man ata ilaikum ma'rufa fakafiuhu, anayekufanyieni wema mlipeni. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume. Waswahili wenyewe wakasema tenda wema uende zako, lakini sisi tuna kanuni ya kusubiri wema. Nikikufanyia mimi nitakutazama unalipa nini. Hiyo ni kanuni yangu. Wewe shika ile, tenda wema nenda zako. Sasa nimekuja kumlipa wema mwanangu, na kwa hisia na mapenzi ameonyesha wazi ana kitu kinaitwa alhawa al-udhri. Alhawa al-udhri ndiyo mapenzi aliyoyasema al-Imam al-Busiri rahimahullah, ya laimi fil hawa al-udhri ma'dhiratan minni ilaika law ansafta lam talumi. Alhawa al-udhri ni mapenzi ambayo yusabibu lil insani alhuzali, ni mapenzi yanayomsababisha mtu kukonda, na mapenzi haya yanamsababisha mtu al-istirar, kubadilika rangi, na mapenzi haya humsababisha mtu anuhul, kupauka, na mapenzi haya humsababisha mtu almautu, kufa. Sishangai kwa mwanangu kulia katika tukio kubwa kama hili, kwa sababu yapo mapenzi haya, na mapenzi haya kwa uzuri mkubwa yameelekezwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuletewa mafanani ambao kazi yao itharatul mashair, ni kuamsha hisia za watu, na hisia siku zote yaatamidu ila ma yughdha bihi al-insan, huwa inategemea mtu kalishwa nini. Ukiona mtu kaachwa na kajiua, inategemea alikuwa analishwa nini kwa mume, na mume akijiua inategemea alilishwa nini kwa mke. Kuna mtu mmoja yeye niliwahi kustaajabu, lakini leo na sadiki, baada ya kuachwa na mke alisema kuanzia leo siogi, sipigi mswaki, sichani nywele. Nilihisi ni masihara, kumbe ni kweli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.